Uvumbuzi kama njia mojawapo ya kupunguza ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Wito sasa unatolewa kwa wanafunzi za masomo yao ya shule za upili inayotolewa katika vyuo vya anuwai. Akizungumza na wanahabari mjini Bungoma, mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Msakasa kinachopatikana eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, Geoffrey Khisa amesema kuwa katika karne hii ya ushindani, vijana wengi wanapaswa kujitokeza kusomea kozi za taaluma ambazo wanaweza kujiajiri.
Course ya kila mwanafunzi. Mwanafunzi ambaye alipita kwa alama ya E na D minus anapata kosi ya level 4. Mwanafunzi ambaye amefanya akapata D na D plus anaingia kosi ya level 5, na mwanafunzi ambaye amepata alama ya C minus kwenda juu anaingia kosi ya level 6. Hii level 4 is equivalent to an artisan course. Level 5 is equivalent to a craft certificate course, na level 6 is equivalent to a diploma. Upande wa fees, iko kiwango ya fees wakati huu ni 67,189 kwa mwaka, lakini ukiangalia hiyo fees, serikali ikaona kuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wazazi, hasa uchumi ukiwa ni tatizo kubwa kama wakati wa leo. Sasa serikali imefanya hivi, hawa wanafunzi wana uwezo wa ku apply for HELB, Higher Education Loans Board, wanapata huo mkopo, na wanafunzi ambao wanakuja Msakasa wanasaidiwa kufanya hii maombi. Application zote zinafanyiwa katika Msakasa na wanafunzi wengi wamekuwa wakipata mkopo. Kuongezea, serikali pia imeongezea kuwa kuna scholarship. Hiyo scholarship, mwanafunzi ambaye ako very needy, mwanafunzi ambaye anatoka jamii maskini zaidi anapata scholarship up to 47,000 shillings. Masomo katika chuo cha Msakasa ni kama masomo ambayo hayalipiwi. So tungependa wanafunzi wote wakuje wajiunge na sisi. Tuko na faculty sasa hivi tunaongea, tumesaini mkataba na Kibabii University, pia tumesaini mkataba na Masinde Muliro University.
Is the best institute for mechatronics and also automation, because if you can see, this machine is a automatic production line.
Level, you need to have a C minus. Whether you did computer in high school or not, you still qualify to take that. If you want to take electrical engineering, craft level, you need a D plain. Whether you did physics in high school or not, it's not an issue. So long as you meet the minimum mean grade, you qualify for that course.
Currently, we have about 2,500 students who are admitted across the country, and we are happy that all our students are happy with what the management is doing to ensure that we equip them with skills. We are encouraging most students to join our institution and take various courses in electrical.